With over 4.3 million Kenyans facing starvation, rice farmers in Mwea in Kirinyaga County, who could have contributed to boosting the country's food reserves, are decrying a manufactured water shortage that is now choking their crop that is due for harvest. The farmers say that the mismanagement of the water supply into their paddies has resulted in some paddy fields drying up, which has adversely affected their output. Farmers who are aiming at harvesting 20 to 25 bags of rice per acre may be forced to do with less than 15. And for others, however, there will be no harvest. Chemutai Goin tells us more.
From a distance, one would be mistaken to think the rice fields in this part of Mwea constituency are flourishing and that farmers are bracing themselves for a bumper harvest at the end of the month.
Hapa kunafaa kuwa matope.
A closer look, however, paints a totally different picture. For more than 2 months, the farmers here say they have not had water at the most crucial time when the rice crop is graining. They have resigned to fate. This year, they expect they will reap losses.
Kulingana na venye mchele imesetiwa, wakati wanga inahitaji maji sana ni mwezi ya 9 na mwezi ya 10. Unfortunately, ile kitu tunaangalia, tunakandiria tu hasara juu hata hii mvua imenyesha sasa, watu wenye walikuwa wamepanda na hapo mbele kidogo wako na shida, wako na shida au washapoteza.
Kulingana vile unaona hii mtaro imekaa sana almost 3 months bila kuweko maji. Sasa hii tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii mvua imenyesha, ndio sana sana unaona kuko na green pande hii. Sasa ndio nasema watu wakipitia pale kwa barabara wanaona mashamba ikiwa kwa green, lakini ukiingia kwa ground hakuna kitu ambayo unaweza pata.
Despite paying 3,000 shillings to facilitate distribution of water, they are yet to get any. This farmer planted with the hope that he will reap where he sowed, but this is what is left of his crop. The crop is slowly giving in to the elements. Rain here has also been unreliable.
Ile maji tunakuwa tunalima haikunji, wakati inakunja ni vile manager anakunja. Kwa hivyo general manager akija anakuta maji huko barabara ya Ndidiroku, anadanganywa aingie kwa shamba aone vile shamba zimekaa K7.
At this time, the rice crop is expected to have generated the grains that will be harvested and threshed. But for this farmer, there is little to celebrate. The grains have not formed. The crops have also begun to wilt.
On average, ekari moja inafaa kukupatia 25 bags. Na wakati huo sasa umepata maji vizuri na umefuata zile taratibu zinafaa za kulima. Kwa wakati huu kulingana na venye kuko na pahali maji ilipotelea, kufikisha gunia 15 ni bahati tu.
With the commissioning of Thiba Dam, these farmers whose paddy fields are at the farthest point of the scheme had hopes that they will thrive even in the dry season. But they say despite the water being released, albeit in portions, they are yet to benefit.
Tangu tulisikia president alikuja tukasikia amefungua maji, tangu hiyo maji ifunguliwe haijaifika huku. Unaona? Na wakati ile kidogo inakujanga ikiwa imekalishwa sana na kuna pahali inapelekwa specifically. Unaona? Kwa mtu mmoja ama watu wawili maybe, saa si watu wengine hawa kawaida. Hatujasikia damu, hatujasikia effect ya damu.
Ile Thiba Dam ni mzuri sana kwa kuongezea maji, lakini management ndio inaweza kuwa mbaya. Management ikiwa mzuri katika management ya maji, maji itafikia kila mkulima na atapata mapato kulingana na vile anatarajia. Kwa sababu hakuna mkulima ambaye anaweza kupeleka mbegu kwa shamba akose kuvuna, kwa sababu saa hii tunalima kilimo biashara. Sasa ukiangalia upande wa wakulima wote wa K7, saa hii wale wako huku chini hawatapata kitu.
The National Irrigation Authority says they have intensified planning and coordination to ensure the water can reach more farmers. At the moment, water distribution is done through canals. The main canal is 94 kilometers long. This feeds into a 340-kilometer long tertiary canal, which distributes to the different units. For water to reach the farthest paddies through the infill canal, it will have traveled at least 1,014 kilometers. Despite this, the farmers remain hopeful, though alive to the fact that with the prevailing situation this year, the harvest may not be as good.
Selective allocation of irrigation water is already putting most of the rice farmers here at risk of running into losses. The paddy fields have dried up and the crop that had already been planted has been lost to many. And they're calling on the government to address the issues they have brought forward if they are to earn a decent living from rice farming and also aid the government in boosting its food reserves. Chemutai Goin, Citizen TV, Karaba Section, Unit 7, Mwea Constituency, Kirinyaga County.